Mkuu wa wilaya Korogwe William Mwakilema ameunda tume maalum ya kufanya tathmini ya kina juu ya athari za mvua ilionyesha usiku wa kuamkia Machi 23 na kusababisha maafa ya kusombwa kwa bidhaa za wafanyabiashara kwenye soko la Manundu lililopo katika halmashauri ya mji wa Korogwe.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza wananchi wanaofanya shughuli zao kwenye soko hilo, mkuu wa wilaya amesema jitihada za haraka zinafanywa kwa kuhakikisha uboreshaji wa miundombinu ikiwa ni pamoja na kusafisha mifereji ili maji yapite kwa urahisi.
Ndani ya siku 14 watakuja huku kwenu sokoni, hii timu iwaone wafanyabiashara, ione namna mali zilizoharibika na kiwango cha fedha na mali zilizopotea, ili serikali iweze kuona. Tukipata hiyo taarifa, inakuwa ni rahisi sasa kuweza kufanyia kazi.
Katika ukaguzi huo pia halmashauri imetoa pole na kuahidi ushirikiano katika kurejesha hali ikae sawa kutokana na eneo hilo kutegemewa katika ukusanyaji wa mapato.
Wafanyabiashara wetu hapo sokoni wasikumbane na changamoto hii, kwa sababu tunawategemea wao wanapozalisha, wanapouza, basi ndio halmashauri yetu na mzunguko wake kiuchumi. Na kwa niaba ya halmashauri tunatoa pole sana.
Tumefundishwa katika imani, hata shari na heri ndani yake. Hili neno kubwa tulichukue, poleni sana, lakini hata shari na heri ndani yake.
Kupitia jeshi la zimamoto walifika na kufanya uokoaji.
Kutoka Tanga, Rai Kipingu, Channel 10.